Makanisani, lakini hata ukipita huko barabarani unasikia watoto wakiimba habari za Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bartimayo ambaye ninatamani ni mseme siku ya leo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Ninatamani nimzungumzie huyu Bartimayo ambaye ni mimi na wewe. Neno la Mungu linasema kwamba Bartimayo alikuwa kipofu, aliketi kando ya njia kuomba sadaka. Ninaamini kabisa hata kule mkoani Dodoma tulikotoka, asilimia kubwa huko nyuma tulikuwa tunaitwa Wagogo ni kina Matonya. Si mnakumbuka hilo jina? Kwa maana hiyo wale watu vipofu ni watu wanaodharauliwa, ni watu wasiojaliwa hata katika jamii, ni watu ambao wanaonekana kwamba ni watu wa ziada ziada tu, wapo lakini ili mradi wamezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Bartimayo alikuwa ni familia ya watu, kwa nini aliketi kando ya njia kuomba sadaka? Kwa maana hiyo alikosa mahitaji, pamoja na kwamba alikuwa na ndugu jamaa na marafiki waliomzunguka, na ndio maana aliketi kando ya njia kuomba nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini Bartimayo katika hali hiyo hiyo, ndani yake amembeba Yesu Kristo, ndani yake amembeba jina la Yesu Kristo, na ndio maana yawezekana Bartimayo alipita katika vikwazo vingi, alipita katika mambo mengi, lakini alitulia magotini mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani uondoke na ujumbe unasema hivi: usikubali kunyamazishwa. Mwambie jirani yako usikubali kunyamazishwa. Mwambie usikubali kunyamazishwa. Haijalishi ni changamoto ya namna gani, haijalishi watu wanakuchukuliaje katika huduma yako, haijalishi familia imekutenga, haijalishi daktari ametoa majibu gani. Ninakutangazia jioni ya leo, yupo Yesu mwana wa Daudi, yule yule ambaye aliitwa na Bartimayo kipofu. Jinsi ambavyo Bartimayo kipofu alipoketi kando ya njia, aliposikia sauti za wale watu wanakatisha mahali pale, Bartimayo akasema, hao ni wakina nani? Kumbuka kwamba huyo mtu kiu yake na shauku yake ni kukutana na Yesu na wala sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kudharauliwa, pamoja na kutengwa, pamoja na kwamba jamii ilisema kwamba hafai, Bartimayo kiu yake ni kukutana na Yesu Kristo. Basi lile kundi lilipokuwa likipita, Bartimayo akasema, kwani hao ni wakina nani? Akaambiwa huyo ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unafikiri Bartimayo hata kile kibakuli cha hela aliendelea kushika? Wewe waza tu haraka haraka. Hivyo hata kama alitupiwa pale milioni aliendelea kuikumbatia? Ikiwa kama Yesu mwana wa Daudi aliyemsubiri kwa miaka mingi ili aweze kumtibu majeraha yake, aliyeumizwa na familia, aliyeumizwa na jamii, wapendwa wamemuumiza, wamemtenga, wameona kama hafai. Leo heshima iko miguuni mwake kwamba Yesu mwana wa Daudi yuko hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaamini hata sisi tuliokuwepo mahali hapa, Yesu mwana wa Daudi yule yule aliyekuwa kwa Bartimayo yuko mahali hapa. Haleluya. Akasema Yesu mwana wa Daudi. Ninaamini Bartimayo hakuangalia upofu, hakuangalia watu watasema nini. Inawezekana alikaa chini, akasimama, akatembea, akaanza kupaza sauti, akasema Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Haleluya. Hey. Mwambie jirani yako watu, mwambie watu kwenye maisha. Nasema hivi, kwenye maisha tamani kukutana na majaribu yote, lakini usikutane na jaribu la watu. Haleluya. Wewe kutana na majaribu yote, lakini usikutane na jaribu la nini? La watu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wale watu wakamwambia Bartimayo, nyamaza, unapiga kelele. Hivyo hata kama Wakamnyamazisha, wakamwambia Bartimayo, nyamaza. Yawezekana wapendwa unaosali nao wamekunyamazisha juu ya ndoto zako. Yawezekana familia imesema hautasoma, utaishia hapo hapo. Yawezekana umesoma una vyeti, lakini wamesema hautaajiriwa. Oh, yupo Yesu mwana wa Daudi, yeye aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya! Hey, mimi shetani huwa namdharau sana. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema wakamnyamazisha. Walipomnyamazisha, sio kama Yesu hakuona, kwa sababu Yesu alikuwa katikati ya ule msafara. Inawezekana alipiga jicho pale, akasema leo ngoja niwadhalilishe hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wale watu waliomnyamazisha wakatumwa, mleteni hapa mwana wa mfalme. Wale wale wakatumwa wakaambiwa, mleteni hapa. Unafikiri walienda kwa ushujaa? Eti mtu amekusema, amesema hautafanikiwa, amekuletea visa, amekuloga, anasema mwaka huu hautatoboa, lakini anaona bado unadunda na injili ya Bwana inahubiriwa. Hivyo unafikiri ukikutana naye huyo mtu lazima ageukie pembeni, kwa sababu anamuona Yesu unayemtumikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema mleteni hapa. Bwana mkubwa akasema, sasa wamekuwa watumwa Bartimayo. Ninaamini walienda wanakimbia. Bartimayo, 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 unaitwa, unaitwa Bartimayo, lakini jipe moyo, jipe moyo, unaitwa. Oh, ninamuona Yesu, ninaiona nguvu yake. Bartimayo akaamka akaenda. Yesu hakuwa na maneno mengi mbele ya maadui wa Bartimayo, akasema, Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Kuna vitu vingine hutaki kutumia nguvu. Hebu chukulia kwamba ngozi yako ni nene, hivyo tumefundishwa kwamba ngozi yetu ni nene, kwamba hata ukipigwa mshale hauingii. Mimi ndio ujumbe huo wote nimeubeba kwenda nao upo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wafanye watakavyofanya, mimi ngozi yangu ni nene, wala sitoki kwenye kusudi la Mungu. Lazima nitamuita Yesu mpaka kieleweke. Kwa maana hiyo, tunaporudi tusikubali kunyamazishwa. Watu walikuwepo hata kipindi cha Yesu, walitandaza na matari na vitenge, wakasema hosana, hosana, ndiye mbarikiwa, lakini wakaenda kummaliza. Haleluya! Tusimame. Peleleza, peleleza. Tunapokwenda kuimba wimbo huu, hebu weka mkono wako mmoja kifuani, alafu mwambie Yesu nipeleleze. Yawezekana umenyamazishwa mahali fulani baada ya maneno ya watu, baada ya familia, baada ya bosi wako kusema. Usichoke, usikate tamaa, kwa maana yupo Yesu mwana wa Daudi, yeye aliyewatuma maadui waliojipanga kwa ajili ya Bartimayo asipokee muujiza, wale wale walitumwa. Tunapotoka katika kongamano hili, tamani maadui zako wanapokuona watafute njia ya kukimbilia. Haleluya, haleluya. Peleleza, peleleza, ye peleleza Bwana, peleleza, peleleza ndani ya moyo wangu. Baba, mwambie Yesu akupeleleze. Kuna mahali umekata tamaa, peleleza na imani yangu, uipeleleze Baba, peleleza, peleleza ndani ya moyo wangu. Mwimbaji nisaidie, jimimine kabisa mbele za Bwana. Yawezekana umelia, umetafuta msaada kwa ndugu, umetafuta msaada kwa wachungaji, msaada hautoki kwa wanadamu.
Amen. Amen. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuone ya kwamba ndio maombezi yenyewe kwenye ibada hii maalumu. Amina. Naomba kanisa tusimame.